Don't watch me, just have a good time. I ain't gonna lie, you know why we call our brother Lucky? Because only the good things happen. Let's ride. Stick with us now.
Kama ulihisi pengine ngoma ya KOMASAVA ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Khalil Harrison, Shleng Kosi, bila kumsahau Jason Derulo kwamba imepita muda wake, basi utakuwa unalikosea, basi utakuwa unajidanganya. Kwa wenzako huko ngoma ndo kwanza ni kama imetoka jana. Can you imagine? Huyu jamaa anaitwa Travis Scott. Kwa wale wadau wa mziki au watu ambao wanaofahamu vizuri mziki, wanalifahamu vizuri balaa lake. Ni msanii ambaye huwa anajaza sana kwenye show zake duniani. Sio nchini Marekani peke yake au bara la Amerika peke yake, duniani. Huyu jamaa kila sehemu anayokanyaga basi huwa anasababisha kitu kama tetemeko la ardhi linatokea kwa msongamano wa watu au kwa mjazano wa watu katika show zake. Alishawahi kufanya hivyo kwenye nchi kadha wa kadha, Brazil, lakini pia kuna balaa alifanya huko Roma nchini Italia, kuna balaa lingine akalifanya Milan na sehemu nyingine kadha wa kadha, akasababisha kama tetemeko la ardhi katika nchi hizo. So amekuwa ni msanii ambaye huwa anajaza sana kwenye show zake. Mimi sijawahi kuona msanii kwenye karne hii apart from Michael Jackson kwa karne iliyopita. Kwenye karne hii sijawahi kuona msanii ambaye anajaza kama Travis Scott katika concert zake. So can you imagine? Travis Scott alikuwa ni kama hype au host kwenye moja kati ya parties ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye club moja. Kama unavyoona, yeye ndo alikuwa ameshika mic, then kuna DJ pembeni, then DJ ana play KOMASAVA ya kwake Diamond Platnumz. Can you imagine? Oh my goodness. Hatuna budi kujivunia na kutembea vifua mbele kama tumepigwa ngumi za migongo. Diamond Platnumz anazidi kutuheshimisha siku hadi siku. Hii sio kawaida. Unaweza kuchukulia kawaida kwa sababu tumezoea, amekuwa akifanya hivi miaka nenda miaka rudi, na amekuwa akifanya makubwa kwa mziki wetu hapa East Africa, lakini hii hautakiwi kabisa kuichukulia kawaida. Just imagine Travis Scott, msanii ambaye anajaza kwenye show zake, ana hype na kuonyesha kuikubali ngoma ya KOMASAVA, sio tu kuikubali na kuicheza ngoma ya KOMASAVA. Oh my goodness. Hii sio ndogo, hii ni kubwa sana kwa industry ya muziki wetu hapa East Africa. Diamond Platnumz amepost video hiyo ya Travis Scott akiwa kama host kwenye hiyo party na akiwa na hype kwa mizuka kama yote, huku akicheza ngoma ya KOMASAVA ya kwake Diamond Platnumz. Then akaandika, "They are not ready for what coming 2025 gang Travis Scott," kwamba hawako tayari kwa kile ambacho kinaenda kutokea mwaka 2025. So jamani, hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha huenda kuna kolabo baina ya Diamond Platnumz pamoja na Travis Scott. So jiandae kisaikolojia. Kama ulikuwa hujajiandaa kisaikolojia, ichukue hiyo alafu jiandae kisaikolojia. Kama we ni hater, basi andaa kabisa vidonge vya Panadol, paracetamol na vidonge vingine kadha wa kadha, zile painkillers kidogo zikupunguzie maumivu. Kitu ambacho kinaenda kutokea 2025, Diamond Platnumz akipiga kolabo na huyu mwamba mzee wa kujaza kwenye matamasha, basi ni balaa lingine. Naomba nikusomee maoni ya watu kadha wa kadha walioyaacha kupitia posti hiyo ya Diamond Platnumz. Wasanii wenzake wamenyoosha mikono juu mwendo wa mateka. Msanii kama Lava Lava Odho kutoka WCB Wasafi ameweka emoji za kunyoosha mikono juu kwamba baba nimekubali utatuua baba. Anaitwa Jina kwa Warawara akasema puu. Anaitwa Baba Levo akasema baba, akaweka emoji za mikono juu. Azino ni chawa wa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna wasanii kadha wa kadha, mtu kama Istukizi Zombie ameshangazwa, anaona ni maajabu haya. Travis Scott, oh my goodness, anaitwa nani wanasema mashine hii. Lakini pia anaitwa Opese Kaila anasema simba la masimba hujui. Anaitwa Dabnan anasema kwamba you are the goat. Anaitwa Gwain anasema kwamba kumekucha mpaka Travis jamani, yeah, mpaka Travis Scott. Anaitwa Nasty Nane anasema kwamba waseme nini sasa. Anaitwa Tanzania Gossip House anasema kwamba Dadek tena ka play kwa mikono yake anafanya chiki chiki. Anaitwa Wise Boy anasema kwamba wenye wivu wafe tu. Anaitwa Abo Inani anasema kwamba kweli wamejaa kwenye mfumo.
So anamaanisha Wamarekani nao wamejaa kwenye mfumo, sio wapopo tu wa Nigeria, Wamarekani pia wamejaa kwenye mfumo. Anaitwa Kaya Graphics anasema kwamba mbona kama namuona Pozee hapo nyuma. Wewe poa apate nini na wewe Kaya? Huyu jamaa vipi eti kama umemuona Pozee, Pozee apate nini ndugu yangu wakina Travis Scott. Anaitwa Kevin Carlos anasema kwamba yanayofanyika ni makubwa na ya kuelezeka, bali kazi ujieleze yenyewe. Keep going bro, Diamond Platnumz mpaka Grammy ije hapa Bongo. Anaitwa Ray nani huyu anasema kwamba sio wasanii hawataki kucomment, wamekunja au sio? Mbona wamecomment wengine. Anaitwa Brighter Peter anasema kwamba Mwamba alishawahi kuwa DJ nini, maana ana hype vizuri kuliko ma DJ wakali niliowahi kuwaona, ila ako kachawa kana kielele sana. Sasa hiyo nyimbo nyingine alikuwa anaiharakisha nini? Ndio maana huku kwetu Goba tunawaita wazungu wote ni mapapai tu. Huyu sasa ana wadhi yake hii anafanya ubaguzi wa rangi, kitu ambacho sio sawa, right? Ukimbagua mzungu unabagua, unafanya ubaguzi wa rangi. Akikubagua wewe utajisikiaje? Anaitwa Montenegro Nana anasema kwamba sema miaka itapita lakini haiwezi sahau hii salamu ilivyoleta shida duniani. Anaitwa The Brain Fits anasema kwamba to be honest, sasa ndio unaenda kutuheshimisha sisi mafansi wako, lazima uonyeshe kuwa tuko tofauti sana na maputi wa Tandahimba. Wewe huyu amempiga dongo msanii wa muziki huu wa Bongo Flava Harmonize. Nikisoma comments za watu wote nadhani tunaweza tukakesha, lakini kubwa zaidi niliohitaji kujuza ni hilo kwamba nyota wa muziki wa rap duniani kutokea huko nchini Marekani ambaye amekuwa na sifa za kujaza watu wengi katika concert zake ambazo anafanya duniani, sio nchini Marekani, sio nchini Brazil, sio Italia peke yake, bali duniani kote. Kila anapoenda jamaa lazima aache alama. Kila anapoenda lazima uandae venue ambayo inaweza kuingiza watu 200,000, wakipungua sana watu 150,000. Kuna sometimes anapitiliza kabisa. Can you imagine mtu kama huyu sio mtu wa kawaida. Baadhi ya watu wanahisi pengine huyu jamaa anaweza akawa ni kuna nguvu ambayo anaitumia nyuma yake kujaza watu wengi kiasi hiki. So amekuwa na tendency hiyo ya kujaza watu wengi katika concert zake. It means ana watu na watu wanazipenda kazi zake, that's why anawajaza kiasi hicho. Kwa hiyo akifanya kazi na Diamond Platnumz, pasina shaka kama ambavyo Diamond Platnumz ameandika, kisoma andiko vizuri la Diamond inaonyesha dhahiri shairi kwamba kuna kazi mpya inakuja baina yao. So Diamond akifanya kazi na Travis Scott, tegemea Diamond Platnumz kuzidi kupenya kimataifa zaidi, na pengine anaweza akaanza kufanya shows huko nchini Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha ambazo Travis Scott anakubalika na anaweza akaanza kujaza. So akimuingiza Travis Scott pia kwenye mfumo, tutegemee balaa lingine linaweza likatokea. Jamaa kuvibe na ngoma kama hivi na kuhost huku akiimba kwa furaha hivi sio kitu cha kawaida. Yaani haitakiwi kabisa uchukulie kawaida. Hili ni jambo kubwa kwa mziki wetu wa East Africa. Ni msanii ambaye yuko kwenye form na anakubalika duniani. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Nataka sasa kusoma maoni kutoka kwako. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu.